VTS kuna mambo mawili. Mimi nafikiri nimepata bahati kama siku 9 nimekaa na viongozi wenu, walikuja ofisini wakanieleza, bwana, hii VTS inaleta shida. VTS baada ya kupunguza ajali wanavyosema wewe wao, inaongeza ajali. Sababu VTS basically hai control speed, inakupa warning dereva kwamba sasa umeshaenda kilomita 85 kwa saa, punguza. Pengine pale kuna mteremko, kuna nini, inakuwa ngumu pengine kucontrol. Sasa mimi nikauliza, tatizo ni huu mzimu wa VTS au tatizo ni faini? Pengine fine, unajua fine 200,000, laki ngapi? Nikamuuliza akasema tatizo pengine tuna speed governor. Mimi akasema hapana, tusiende speed governor, twende speed pengine hiyo VTS iende speed mpaka 95 kilomita kwa saa. Wengine wanasema ziwekwe zote. Sasa hili jambo si jambo ambalo tunaamua haraka, lakini tunataka kuhakikisha kwamba tunaenda kuliamua kwa maslahi mapana, lakini nyote mtashirikishwa, kwa sababu wakati imewekwa VTS mlishirikishwa, pengine hamkushirikishwa nyinyi, lakini baadhi ya wamiliki walishirikishwa. Kwa vile tutakaa pamoja tuangalie faida na hasara. Je, tukiongeza spidi mpaka kilomita 95 kwa saa, faida zake ni nini? Hasara zake ni nini? Twende tukaangalie ajali zilizotokea zilitokea kwa sababu gani? Spidi ilikuwa kubwa ama kulikuwa dereva tu amelala? Mambo mengi ya kwa. Je, tukenda kwenye speed governor itatatua tatizo? Sababu nchi ishakuwa na speed governor. Historia mnaijua, kulikuwa na speed governor huko nyuma, na watu walikuwa wanakwenda, tuna screwdriver wanabadilisha gari inaenda mpaka kilomita 120. Haya masuala tunaweza kuweka speed governor leo, lakini kama sio uaminifu, kama sio adilifu, kesho ni muhimu tukae pamoja, tuliangalie, tulibadilishe. Lakini mimi ninapopenda hasa tuweke jambo ambalo litakuwa maslahi mapana kwa taifa hili, yani kuzuia ajali, na kwa nyinyi madereva. Na kwa nyinyi madereva. Mimi inanisumbua sana kuona unapigwa fine wewe 250,000 na unailipa wewe maskini. Nakatwa kwenye mshahara ndio maana yake. Ama huna mshahara, sio unatoa wapi? Pengine faini pengine ni kubwa, yote hayo ni kuangalia, sio? Kuna mambo mengi hapa tunataka tukae pamoja tuangalie. Lakini meza yangu na bahati nzuri nimepata viongozi wenu walilileta, kwa sababu najua viongozi wenu wana kwenye jambo hili, ni kwamba tutalifanyia kazi.